Tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika vishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Katika vishawishi. Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Tuombe. E Bwana, usikilize sala zetu. Sisi tunakuomba sana huruma yako, ili marehemu mtumishi wako Joseph Pius Chiwango uliyemhamisha hapa duniani muweke katika amani na mwanga pamoja na watakatifu wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Raha ya milele mpe e Bwana,
Na mwanga wa milele umwangazie.
apumzike kwa amani.
Amina.
Raha ya milele mpe e Bwana,
Na mwanga wa milele umwangazie.
apumzike kwa amani.
Amina.
Raha ya milele mpe Bwana,
Na mwanga wa milele umwangazie.
apumzike kwa amani.
Amina.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Naomba kuketi. Ambaye ameandaa kusoma wasifu asogee asome wasifu wa marehemu.
Wasifu wa marehemu Joseph Pius Chiwango. Utangulizi. Marehemu Joseph Pius Chiwango alizaliwa mnamo tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka 1991 katika hospitali ya Mtakatifu Meru iliyopo wilayani ya Arumeru. Marehemu ni mtoto wa kwanza kati ya watoto wawili wa marehemu Mzee Pius Chiwango na Bi Gladness Laizer. Elimu. Wakati wa uhai wake, marehemu Joseph Pius Chiwango alipata elimu ya msingi katika shule ya msingi ya Lengo iliyopo mkoani Mbeya Mwaka 2005 marehemu alichaguliwa kujiunga na kidato cha kwanza katika shule ya sekondari Karobe alikosoma kwa muda wa mwaka mmoja. Mwaka 2006 marehemu alihamia shule ya sekondari ya Lang'ata iliyopo mkoani Kilimanjaro ambapo alihitimu elimu yake ya kidato cha 4 mwaka 2008. Mwaka 2009 mpaka mwaka 2012 marehemu alipata elimu ya juu ya kidato cha 5 na 6 katika shule ya Midlands iliyopo Kimara, Dar es Salaam. Baada ya ufaulu mzuri, marehemu alijiunga na Chuo Kikuu cha Uhasibu Tanzania TIA na kutumikia stashahada yani diploma na shahada degree, kisha shahada ya uzamili yani master ya masoko na mahusiano ya umma, Bachelor of Marketing and Public Relations. Ajira. Mwaka 2020 mpaka mwaka 2023 marehemu aliajiriwa Chuo Kikuu cha Stella Maris kilichopo Mtwara akihudumu kama afisa masoko. Mwaka 2024 aliajiriwa serikalini akihudumu kama mkufunzi msaidizi assistant lecturer katika Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi MUCCoBS kilichopo mkoani Kilimanjaro, wadhifa ambao alikuwa nao mpaka mauti unamfika. Vile vile marehemu alikuwa anajishughulisha na shughuli binafsi za masoko kama mkurugenzi mtendaji katika kampuni yake ya masoko ya marketing ya Gmac and Technology Company Limited. Familia. Marehemu alibarikiwa kufunga ndoa na Bi Fatma Frida Alex tarehe 1 mwezi wa 6 2024 katika kanisa la St. Joseph jijini Dar es Salaam na kupata mtoto mmoja, Gladness Joseph Chiwango. Kufariki. Marehemu alianza kuugua mwezi Agosti 2025 na baadaye kubainika kuwa na ugonjwa wa ini. Tangu kipindi hicho amekuwa akipata matibabu katika hospitali ya taifa ya Muhimbili ambapo amekuwa akilazwa katika nyakati tofauti. Mnamo tarehe 20 mwezi wa 12 2025 siku ya Jumapili, marehemu Joseph Chiwango alirudishwa tena hospitali ya taifa ya Muhimbili baada ya hali yake kubadilika tena. Juhudi za kuokoa maisha yake zilifanyika, lakini jitihada hazikuzidi kudra. Siku ya tarehe 26 mwezi wa 12 2025 saa 3:30 usiku alikutwa na mauti. Tunashukuru wote waliompambania kipindi cha kumuuguza Jose na kukimbilia baada ya msiba kutokea. Mungu awabariki wote. Tumsifu Yesu Kristo.
Tusimame. Ndugu wapendwa katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Leo tunapomsindikiza mpendwa wetu Joseph Pius Chiwango, sisi ni wazazi, ndugu na marafiki, majirani, tumekuja hapa kwa kumaga mpendwa wetu na vile vile kumwombea na kuiombea roho yake ili Mungu ampokee na aweze kuishi na Mungu wetu. Kwa hiyo katika misa hii takatifu kila mmoja aendelee kumwomba Mungu kwa ajili ya roho ya mpendwa wetu Joseph Pius Chiwango. Tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, tusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.